Nilianza mwaka 1973. Nilipenda kuimba kwa sababu mimi nilikuwa nimetokea kwenye ugonjwa sana. Baada ya kutoka kwenye huo ugonjwa, sasa kuona kwamba mimi kwanza nilikuwa ni mtu nilikuwa naimba kwaya nikiwa bado msichana wa kindakati wa sasa. Baada ya hapo mimi kuolewa kabisa, nikaja kakuta nikaugua. Baada ya kuugua nika Mungu akaniponyesha. Baada ya kuponyeshwa na Mungu, basi hii kwaya ilipoona imeanza, mimi nikaona kwa nini siende kumwimbia Mungu kwa mambo mazuri aliyonitendea mimi, nimwimbie tu nisikie raha, yaani nisikie amani na Mungu, nijue kwamba ananipenda.
Nilianza kwaya hii mwaka 1973 mwezi wa 8 nikiwa na umri wa miaka 26.
Ulikuwa mkubwa kabisa, miaka 26.
Ndio.
Wakati huo ulikutaje hii kwaya?
Hii kwaya nilikuta ndio tulianza waanzilishi wa kwanza kwanza wakati mzee Mtawa alivyoipokea.
Mlikuwa wangapi wakati huo?
Tulikuwa watu kama 25.
Unakumbuka wimbo wa kwanza ambao mliimba kanisani kwa mara ya kwanza mkiwa 26?
Ndio.
Hebu unaweza kuutaja kwa jina au kauimba hata beti moja?
Furahi mponya yu hai. Furahi mponya yu hai, ameshuka kaburini, ametangulia vita, ameshinda hata mauti, na sasa tunamtukuza, kwa hiyo tumshangilie, kweli Yesu ni mshindi.
Mimi kwaya hii niliipenda wakati niko mzee wa usharika hapa Majengo. Nikaa pale mbele kwenye viti nasikia sauti za wanakwaya wakiimba vizuri. Nikasema nikimaliza mzee wa usharika tu nitaingia kwenye kwaya. 2002 basi nikajiunga na kwaya. Wimbo ambao nilikuwa unanivutia sana unaitwa Ninakushukuru Wewe Mungu Wangu. Kila siku wakiimba mimi natamani na mimi niimbe kule kwenye viti. Niimbe kidogo.
Imba kidogo.
Ninakushukuru Mungu wangu, kwa maana naziona fadhili zako za milele, hakika pendo lako ni la kweli. Leo nakushukuru Baba mwema kwa upendo, niwe tegemeo langu hata milele.
Na wakati wimbo huu unapoimbwa moyo wako unakuwaje?
Ninafurahi na amani kabisa ninapokaa kwenye viti. Natamani mimi niende nikaimbe na wenzangu kule. Lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu nilikuwa na kazi mbili nisingeweza kuunganisha pamoja.
Unawaambia nini waimbaji wa sasa na wanaokuja siku za usoni?
Nawaambia wajitahidi kuimba, nyimbo hizo ni ngumu kidogo za noti, lakini wajitahidi kuimba maana zinaimbika. Hata waliojifunza wameimba vizuri, na nategemea tutaendelea kuimba vizuri mpaka hapo kila mtu atakafika mwisho wa kuimba.
Mimi wakati najiunga kwaya hii, kwanza siku niliyokuja kipindi hicho kulikuwa na kwaya mbili, kwaya ya Uinjilisti na kwaya Furahini Majengo. Lakini kwa vile nilitoka maeneo ya Dar es Salaam ambayo yanaimbwa note, ni siku ya kwanza kuja nikakuta kwaya Furahini inaimba nje, ya Uinjilisti wako ndani. Lakini nilivyokuwa ndani kabla sijajiunga, nikasikia wimbo unaimbwa ukanigusa. Wimbo unaosema twende vitani vitakatifu. Kwa hiyo baada ya kusikia wimbo huo, basi nikarudi nyuma kujiunga na ile kwaya mwaka wa 82 mwezi wa pili. Nimekaa na hii kwaya, tumezunguka maeneo mbalimbali, tumeenda Nairobi mara mbili, tumeenda Mombasa mara mbili, si tukiwa vijana, tumeenda Makorora Tanga, tukawa tunaamsha. Kwa hiyo tukawa tuko vijana. Kwaya hii ilikuwa haina wazee kama ilivyo sasa hivi. Sisi ndio sasa hivi wazee, lakini tulijiunga tukiwa vijana.
Na wito wako sasa, kama mlikuwa vijana na sasa vijana wamepungua katika kwaya, Mna mkakati wowote?
Ndio. Mkakati upo. Katika kipindi hiki cha Jubilee tumeandaa kwaya ya vijana ambayo siku ya kilele tutakuwa nao na tayari kwaya imeshawanunulia uniform. Kwa hiyo tumeshakuwa na vijana wa kuanzia miaka 6 hadi 12 ambao wako kama 30.
Na unazungumziaje Injili ya Kristo kupitia uimbaji?
Injili ya Kristo kupitia uimbaji, kwa Waluteri uimbaji uko juu sana. Kwa hiyo kanisa letu la Kiluteri lina hubiri injili kwa njia ya nyimbo na njia ya mahubiri. Kwa hiyo sisi vitu vyote viko proportion, vinaenda pamoja.
Majina yako?
Jina langu mimi ni Tulo Alfred Tupa, naimbia kwaya Furahini.
Una muda gani katika kwaya hii?
Mpaka sasa nina miaka takribani 40.
Umejifunza nini sana katika kwaya ya Furahini?
Katika kwaya hii ya Furahini, kwanza nimejifunza uimbaji wa kitaalamu, uimbaji wa kiufundi unaotakiwa na dayosisi.
Huo uimbaji ni uimbaji wa namna gani wa kitaalamu?
Yaani uimbaji wa kutumia noten, kwamba tunapoimba nyimbo zetu tunafuata noten, hatuimbi tu nyimbo za kama jumuiya.
Na tangu umeanza kuimba kuna mabadiliko yoyote katika maisha yako ya kiroho yametokea?
Maisha yangu ya kiroho kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mwanzoni nilikuwa najiimbia tu bila kuelewa kwamba nafanya nini, lakini sasa hivi nimeona nyimbo zikinibariki na mimi na nyumba yangu pia.
Unawaambia nini vijana ambao wanashinda tu wanakuja kanisani na kutoka, wanaona uimbaji wa Injili kama sio kitu chochote kwao, na wewe umeshaitumikia kwaya Furahini kwa miaka takriban 40. Unawaambia nini hawa vijana?
Mimi nawaambia vijana watumie kipawa Mungu alichowapa cha kuimba, maana kumwimbia Mungu ni sehemu ya kumtumikia vile vile, na pia unawahubiri wengine ili waweze kumrudia Bwana.